Tumeingia kwenye swala la CORONA, tulitakiwa tufungiwe wote. Una mke wako, hata kama umemuoa kijana, huruhusiwi kulala naye, wote mnafunga pua. Mtazungumzaje maneno mazuri wakati wa usiku? Si mtabaki kusema mm, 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 mm. Atajuaje unataka shuka au anataka blanketi? Segerea oye! Segerea oye! Tukaambiwa tujifungie kwenye nyumba. Ukiwa na bodaboda yako usiende kuiendesha. Ukiwa na duka lako kioski usiende kufungua. Ukiwa na basi lako usiende kuliendesha. Hutakiwi kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Ukiwa na shamba usiende kulipalilia. Ulikuwa ni utumwa mkubwa. Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho. Nikasema goja ni muombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona goja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai nikalikuta nalo lina CORONA. Nikampima kware nikamkuta naye ana CORONA. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani. Nikasimama mbele nikasema tuwaombe viongozi wetu wa dini na Watanzania, njia pekee ni kumtanguliza Mungu. Tukafunga kwa siku 3, halafu tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Mungu akajibu haraka sana kwa Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Msifikiri walifurahi, walitaka watuletee machanjo ya ajabu, wauze madawa yao, tutumike sisi kama wanyama wa kufanikiwa majaribio. Nimewakwamisha Tanzania, mmewakwamisha kwa sababu CORONA haipo. Segerea oye! Lakini kujitoa hivyo ni sadaka. Hawawezi wakafurahia, hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha CORONA, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara. Hongereni wa Tanzania kwa kushikamana. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wanasegerea, wanailala, sasa ndiyo mambo mazuri yanakuja. Watatumia mbinu za kila aina. Watatuma mashariti wa nchi, watazunguka wengine kututukana, lakini mimi na imani wa Tanzania tuko pamoja na Mungu wetu kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Segerea, ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu wa Ukonga na ndugu zangu wa Ilala, Tusimame imara kama taifa, tusibaguane. CCM, Chadema, CUF, UDP, sisi wote ni Watanzania. Makabila yote na dini zote, sisi ni Watanzania. Tuko kwenye vita ya uchumi wa kulitengeneza taifa. Unapokuwa na kocha mzuri akapandisha timu yako kutoka daraja la pili mpaka daraja la kwanza, unamtoa huyo kocha au unaendelea naye? Mimi sio kocha mzuri, ndugu zangu. Wangapi watanipa kura basi, wananchi mlioko hapa? Ilala oye! Ilala safi! Na ndiyo maana ninawaeleza ndugu zangu, wilaya ya Ilala iko katikati ya jiji, ina watu wengi, tuna changamoto nyingi. Changamoto hizi zinatakiwa kutatuliwa na sisi wote, na ndiyo maana ninakuja hapa ndugu zangu wana Ilala, bila kuangalia vyama vyenu, mniletee wabunge hawa, ndugu Zungu, ndugu Bona, ndugu Silaa, ili nibaki na deni kwenu, muje mniulize kwamba ulituomba tukupe hawa wabunge, tumekupa. Ulituomba utupe madiwani hawa, tumekupa. Mbona hiki na hiki na hiki hakijafanyika? Ilala oye! Hebu tushangilie, tupige miruzi na kunu. Wakina mama, hebu tupige vigere vigere kwa kishindo. Tutashinda.